Akizungumza akiwa katika eneo kilipojengwa kituo hicho, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema kuwa taa zilizowekwa katika kituo hicho zina mwanga hafifu na kuomba mkandarasi kuzibadilisha.
Ukipita usiku hapa, taa hizi ni kama kibatari kisicho na taa au kisicho na mafuta. Nitoe maelekezo kwamba taa hizi inapaswa zibadilishwe. Maelekezo yangu ya pili, TAKUKURU ifanye kazi ya kukagua mradi huu kwa ujumla ili kuweza kuangalia taa ambazo zilikubaliwa kuwekwa zimewekwaje na kadhalika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni agizo langu pia kwa upande wa TAKUKURU wanipe taarifa nzuri, ili kama alituibia mkandarasi basi aweze kuwajibishwa vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika manispaa ya Bukoba, Philbert Gosbert, amesema kuwa mradi huo awamu ya kwanza ulianza kutekelezwa Agosti mwaka jana na kukamilika Desemba mwaka huo kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 475.
Mradi wa kituo cha kuegesha malori ulianzishwa kwa malengo yafuatayo: kuboresha huduma za kuegesha malori; mbili, kuzuia uharibifu wa barabara unaosababishwa na magari makubwa ya mizigo; tatu, kuondoa usumbufu wa magari makubwa yaliyokuwa yanaleta mizigo mjini na kuegesha popote kwa ajili ya kushusha bila mpangilio; nne, kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri kutokana na fedha zitakazokusanywa katika mradi huu.
Na mimi ningeomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ikiwezekana, pia ikikubidi, vijana wa kata ya Iduganyondo wapate kipaumbele hapa. Hata yule kijana ambaye atapewa nafasi ya kutoza ushuru apatikane ndani ya kata ya Iduganyondo, ili wana Iduganyondo wenyewe waweze kujivunia kwamba tumepata stendi katika maeneo haya.
Kwa mjibu wa mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika manispaa hiyo, baadhi ya kazi zitakazofanyika katika awamu ya pili ya ujenzi wa kituo hicho ni kuweka lami katika eneo lote la kituo na kupanua kituo kwa kuondoa nyumba iliyojengwa ndani ya eneo hilo. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.